Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. Kimani Ichungwa anatuambia kwamba anytime from now pia atakuwa na exit serikali ya William Samoei Arap Ruto. Ama ukisikia speech ya Kimani Ichungwa, then guys utajijazia kwamba Kimani Ichungwa pia wants now to exit William Samoei Arap Ruto's government. Because kitu ya kwanza guys, Kimani Ichungwa sha realize kila mtu amekataa Rais William Samoei Arap Ruto. Viongozi wengi wa Mountain wameonyesha hisia za kujoin DCP party ambayo ni ya Rigathi Gachagua. So mtu na ambaye amebakia tu watu kusema kwamba ni mkewe Rais William Ruto ni Kimani Ichungwa. And Kimani Ichungwa kwa hii speech itakuonyesha tu clear kwamba pia atakuwa na exit hii government, because now haiwezi kuwa 2027 Kimani Ichungwa and William Ruto waende nyumbani wote. Kimani Ichungwa ameona hiyo kitu inakuja kumtendekea, because now place William Ruto amefikisha hii nchi ni place ambayo pia Kimani Ichungwa amerealize haiwezi rudi nyuma, ishaenda, Mountain ishaenda, and tunaambiwa ya kwamba Mountain ndo engine ya Kenya during wakati za uchaguzi utakuja kuona kwamba Mountain ndo inakuwa na kura mingi, na sasa Mountain ishaenda na ndo hiyo Western pia inaenda, so Kimani Ichungwa pia itabidi aanze kujitegemea. That's why anasema kwamba yeye hataendelea kuabudu nani? Rais William Samoei Arap Ruto. Kabla usikize, ensure ume like ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na anasema thanks so extensive. Hii ndio speech ya Kimani Ichungwa, William Ruto ataendelea kuregret akisikia.
Bishop, kama ungekubali huyo mwalimu alikuita useless, ufikirie huyo mwalimu ndiye Mungu, uache kuabudu Mungu wako, uabudu mwalimu, haungekuwa bishop leo. Na hata sisi kama wanasiasa, ukiona tukichukua msimamo na tunakataa kuabudu mtu, hakuna mtu hatutaheshimu, hakuna mtu hatupei heshima inayemtosha. Lakini jambo tumesema, mambo ya kuabudu binadamu, hiyo liwe liwalo, hatuwezi. Tuko kwa mambo ambayo mnajua yanaendelea nchi hii, na hayo mambo yenye yanaendelea mengine ndio mnaona wananchi wakishurutishwa. Tunakuja hapa Kinangop, tunaambiwa tutapata constituency, tutapata basari, lakini tunasahau katiba yenye tuko nayo saa hii yenye tulipitisha 2010 inapea jukumu la kufanya delimitation ama kugawa constituencies kwa IEBC. Kwa hivyo hamfai kutuambia ati lazima tubadilishe katiba tugawe constituency ya Kinangop. Tuhakikishe we have resourced IEBC to start the work of delimitation of constituencies saa hii. Kama Kinangop inatakiwa ipate constituencies mbili, ipate saa hii.
Nobody, including myself, is above the law. Nobody under our constitution, nobody is above the law. And therefore, those who are inciting Kenyans, telling Kenyans that 2007, 2008 was like a Christmas party and Kenyans should prepare for war in 2027, the National Cohesion and Integration Commission must take action. If they need the support of police, the Inspector General of Police, again, we have said, he has all it takes to take action and charge before courts of law, so that we desist from making insightful remarks in the run-up to elections, even as we get closer to 2027.
Uhuru Kenyatta akiwa Othaya anasema hakuwa na mpango wa kutupeleka kwa mtaro, lakini nataka niambie Uhuru Kenyatta kutoka hapa, wewe Uhuru Kenyatta umetupeleka kwa mtaro wa kiuchumi. Wewe peke yako na familia yako na familia ya Odinga na familia ya Moi, nyinyi tu ndio hamko kwa mtaro. Sisi wengine wote mmetuacha ndani ya mtaro. Lakini tunakuuliza, wachana na sisi, tutajitoa kwa mtaro. Hatukuhitaji. We don't need you kututoa kwa mtaro.
Sisi wenyewe na Mwenyezi Mungu tukiongozwa na Ruto tutajitoa kwa mtaro. Mko tayari watu wa Kirigiti? Rais Uhuru Kenyatta, ndugu yetu, umesema unataka kutuacha na amani. Usituache na amani ya mdomo, tuache na amani ya vitendo. Usiseme na mdomo pe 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 amani, na unapanga vita, unapanga vurugu. Na tunakujua, you are the master of double speak. You are the master fraudster in our modern Kenyan politics. We want to tell you, Mr. President, don't speak about peace with your mouth, with just your lips. Practice peace. Ensure there is peace this day up to Tuesday. Ensure Kenyans vote peacefully. Na nasema hivyo na nitaongea mbele ya Mungu. Nitaongea mbele ya Mungu leo. Uhuru Kenyatta kwenye anataka kunipeleka, anipeleke leo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe Uhuru Kenyatta umenitisha ukasema nitakuona. Nataka nikuambie, mimi nimemuona Mwenyezi Mungu, sihitaji kukuona wewe. Najua wakati tulikutangaza umesema unatutisha, unanitishia maisha, unatishia Ndindi Nyoro, unatishia Moses Kuria, unatishia William Ruto. Ukasema wewe wakati ulikuwa na uwezo haukuua mtu, kumaanisha wakati huo ulikuwa unaua watu. Wewe siku ya kiama ikifika utatuambia wale watu waliwekwa kwa mto Yala ni nani aliwaua. Lakini sababu moyo ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Nataka nikuambie, nimejua ile njama umepaka ya kuiba kura hapa Kiambu, na tunataka tukuambie hatutakupea nafasi, hatutakupea nafasi. Ni mwega, ni mwega. Tunajua Uhuru Kenyatta, wewe na huyu county commissioner wa Kiambu, DCC anaitwa Eric Wamulevu hapo Kikuyu, Regional Returning Officer Kikuyu anaitwa Marjorie Owino, ACC anaitwa Susan Wachira, ACC anaitwa Rosemary wa hapo Kinoo. Ile njama mmekuwa mkipangia hapa Kiambu ya kushika ma returning officer, kuiba kura hapa Kiambu, tumejua hiyo njama yako yote. Na Uhuru Kenyatta, tumeona ukitutisha ati tutakuona, na mimi nataka nikuambie kutoka Kirigiti, na wewe ifikapo Jumanne